Kwa ujumla Kiswahili kinakuwa kwa kasi sana duniani, na hii inathibitishwa na namna ambavyo nchi zimeendelea kurasimisha lugha ya Kiswahili kuwa ni miongoni mwa lugha ambazo zinatumika katika nchi zao.
I'm so proud to recognize the Swahili Vision International Association, who works to bring together communities that span across a 31 million square kilometer continent and a population of 1.2 billion through a common language and culture.
Ilianza na mataifa machache na ya karibu sana, kwa mfano kama Kenya, kwa mfano kama Uganda, lakini sasa imeendelea kusambaa katika nchi tofauti tofauti.
The Swahili Vision International Association empowers and unifies all individuals interested in Swahili heritage through the Swahili language, cultures, arts, functions, and music programs.
Hiyo ni moja. Lakini cha pili, ukitaka kujua Kiswahili kinakuwa, jaribu kutazama namna ambavyo hata wageni kutoka nchi za Ulaya, Amerika, mabara mengine huko wanavyokuja Tanzania kujifunza, lakini pia tayari mpaka sasa kuna Watanzania ambao wameajiriwa katika nchi mbalimbali huko ambao wanafundisha Kiswahili.
Swahili is the mother tongue of the Waswahili people on the East African coast. It is the official and national language of both Kenya and Tanzania. Other countries where Swahili is widely spoken include Rwanda, Burundi, and Democratic Republic of Congo, Uganda, and many more.
Unaweza kuona tu ni kwa kiasi gani hata mashirika ya habari duniani yanatumia Kiswahili. Kwa mfano kama Japani, kuna idhaa ya Kiswahili ya Radio Japan. China kwa wale wanaitwa CRI wana idhaa ya Kiswahili. Haya, Ujerumani, Uingereza na mengine yanazidi kuongezeka. Marekani wenyewe wana idhaa ya Kiswahili. Achilia mbali hiyo, pia ukitazama hata sasa hizi tamthilia ambazo zinatengenezwa kutoka China, Korea na kwingine, tayari wamekwisha kuweka departments ambazo zinaingiza kwa lugha ya Kiswahili.
Cultural heritage is a shared bond and one's belonging to a community. It represents one's historical identity, and the Swahili Vision promotes the Swahili culture and art because the organization believes art and culture are an essential part of the development and can provide the inspiration, tools, and capacity needed to unify people. I had the pleasure of attending the Swahili Community Day on June 22nd, 2019, and since then I've worked closely with the leaders of the Swahili Vision International Association to serve all individuals interested in Swahili heritage, to uplift Swahili artists, poets, and musicians, and to provide and promote power for women empowerment, to foster youth engagement. Asante sana. Thank you to Swahili Vision for all that you do. And at the Swahili exhibition in September, the leaders of the Swahili Vision International Association bestowed me with the honor of a Swahili name, Upendo. Upendo, which means love. That's exactly what I will do to continue working with the Swahili Vision International Association to spread love and unity. So, Umoja ni Nguvu, unity and strength. Thank you, brothers and sisters.